Na tukiingia katika uchambuzi wa magazeti kwa asubuhi ya leo, tunalo gazeti Bingwa ambapo ukurasa wa mbele hapa limeandika wamekaa ni 2-0, Yanga 2 KMKM 0. Habari picha inaonyesha wachezaji wa timu hizo mbili, na Yanga inahitaji pointi moja tu ili iweze kutinga robo fainali ya michuano ya kombe la Kagame baada ya jana kuichapa KMKM ya Zanzibar mabao 2-0 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, hivyo kufikisha pointi hizo ambazo zimefika. Yanga yatinga robo fainali, Busungu mkabako Lugha, Ngoma man of the match ni habari katika ukurasa wa pili. Simba yafanya umafia kwa Olunga, yazidi ujanja Azam waliokuwa wakimfuatilia kisayansi. Fedha za Okwi za maliza mchezo, Mavugo naye njia nyeupe Msimbazi ni habari katika ukurasa wa pili. Na kipa ndugu wa Drogba atua Msimbazi ni habari katika ukurasa wa pili. Wenger atengewa bilioni 638 kuvunja rekodi kwa striker amtakaye ni habari katika ukurasa wa 24. Hatari sana ni michuano ya International Champion Cup, ni kati ya Barcelona na Manchester United katika uwanja wa Lewis, ambapo mashabiki 68,500 wanatarajiwa kuhudhuria kwa siku ya leo katika majira ya saa 5 usiku jiji la Santa Clara. Na tukiingia katika kurasa za ndani, kipa ndugu wa Drogba atua Msimbazi wamekaa. Yanga Sports Club ya nasa Mido pacha wa Niyonzima. Simba Sports Club yafanya umafia kwa Olunga. Ukurasa wa tatu, kiungo APR atamani maisha ya Niyonzima Twite Bongo. Wanga nimekuja na ubingwa Azam FC. Coastal bado inasaka wachezaji. Kabange subirini mapinduzi msimu ujao. Stand United yapania makubwa VPL msimu ujao. Na ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa umeandika Wenger ashindwe mwenyewe, atengewa bilioni 638 kuvunja rekodi kwa striker mtakaye. Na habari picha inamuonyesha kocha huyo wa timu ya Arsenal Arsene Wenger pamoja na Lewandowski pamoja na Benzema. Manchester United Ramos sema nini unataka. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti Bingwa limeandika kwa asubuhi ya leo. Gazeti Champion limeandika Yanga Sports Club bombastic yatinga robo fainali Kagame, yaipiga KMKM Busungu noma. Simba Twite no labda Olunga Oluochi. Cannavaro Simba itajuta ikimsajili Michael Olunga. Arsene Wenger apewa bilioni 550 za usajili. Madrid yaipiga 4 Man City ya Sterling. Simba imenoga Zenji mzungu wa tamba. Na wakali wa nyavu Kagame Cup ni Malimi Busungu ambapo ni kutoka Yanga akiwa amefunga mabao matatu katika mechi mbili. Salah Bilal kutoka Khartoum ambaye ni mabao matatu katika mechi mbili. Michael Olunga kutoka Gor Mahia mabao matatu mechi tatu. John Bocco kutoka Azam mabao mawili mechi mbili. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion umeandika Wenger apewa shilingi bilioni 550 za usajili. Na Manchester United Barcelona uso kwa uso, Benteke furaha Falcao mdogo mdogo. Hilo ni gazeti Champion. Gazeti Habari Leo limeandika Nkurunziza ashinda tena urais Burundi, ni habari katika ukurasa wa tatu. BVR zaumbua viongozi da wabovu waendekeza misururu mirefu, vurugu zaibuka, wabunifu watumia WhatsApp, ustaarabu watawala. Familia ya telekezwa kinyama, habari katika ukurasa wa pili. Ulinzi mkali ziara ya Obama, ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukurasa wa ndani umeandika BVR za umbua viongozi da, ulinzi mkali watawala ziara ya Obama, familia ya teketezwa ni habari pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watatu umeandika Seleli wana CCM nipokeeni kwa mikono miwili. Nkurunziza ashinda tena urais Burundi, JK afanya mazungumzo na mwakilishi wa World Bank. Na ukurasa wa mwisho umeandika Yanga kwa raha zao, Diamond Platnumz kuwania tuzo zaidi, Wenger ashindwe mwenyewe apewa mabilioni, Azam yatua kwa Olunga wa Gor Mahia. Habari ni katika ukurasa wa 31. Hans Poppe atamba kurudi na jembe. Na tukitazama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele limeandika majanga BVR Dar es Salaam, mmoja adondoka afa kwenye foleni akijiandikisha, mashine ya kutwa mafichoni nyumbani kwa mtu, vimeo vya rushwa vyapitisha watu milango ya nyuma. Ni habari katika ukurasa wa 4, na habari picha ikionyesha moja ya vimemo vya kupitisha watu mlango wa nyuma, na picha nyingine kulia ikionyesha baadhi ya wananchi wa eneo la Kawe wakiwa na hasira kwa madai ya kutokuwa na utaratibu mzuri wakati wa kuandikisha wapiga kura kwa kutumia BVR jijini Dar es Salaam. Mawaziri wa bunge wa CCM wakabwa koo majimboni, Wengi upinzani mkali, wamekalia viti zaidi ya miaka 10. Habari ni katika ukurasa wa 4 na habari picha inamuonyesha Ames Lima, Nimrod Mkono, Profesa Sospeter Muhongo, Saada Mkuya na Dr. Hussein Mwinyi. Rushwa za tawala kura za maoni ni habari katika ukurasa wa 3. JK atunukiwa tuzo ya kudumisha utawala bora barani Afrika ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili umeandika Dr. Magufuli kumaliza migogoro ya wafugaji na wakulima akiingia Ikulu. Vituko kura ya maoni vya tawala Chadema. Chadema chatangaza makada majimbo 4 Tanga. Lema apeta kura za maoni Arusha. Mramba Yona wakata rufaa na Machangu ashindwa Mlaki apeta. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe umeandika Yanga robo fainali Kagame, Real katili ya Iua City. Na habari picha hapa inamuonyesha mchezaji bora wa mechi Donald Ngoma wa Yanga akimwacha sakafuni beki wa KMKM Hamis Ali Hamis katika mechi ya kundi A ya kombe la Kagame na klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati kwenye uwanja wa Taifa hapo jana. Na tukitazama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wa mbele asubuhi ya leo limeandika Lema tutapokea kigogo wa CCM ni katika mkutano utakaofanyika Dar es Salaam wiki ijayo, asema wapo wenye viti wa mikoa na wilaya. Habari ni katika ukurasa wa pili na picha ndogo pale inamuonyesha Godbless Lema. Kishindo cha Obama Kenya hatua bila mkewe watoto ni habari katika ukurasa wa 4. Barabara za fungwa kwa zaidi ya saa 7 na habari picha inamuonyesha rais huyo kutoka Marekani Barack Obama akiwa anawasili katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kenya. Wasira amtwanga mwenyekiti wa CCM Mara, afungwa bandeji kichwani, utaratibu wa kampeni wavurugika. Ni habari katika ukurasa wa mbele na inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Nkurunziza ashinda uraisi kwa asilimia 69. Na ukurasa wa pili umeandika rushwa yatajwa tena uchaguzi Chadema, Lema tutapokea kigogo mkubwa kutoka CCM, mchuano mkali viti maalum Dodoma. Na upande ukurasa wa 3, mwenyekiti Karatu aanguka kura za maoni, Wasira amtwanga mwenyekiti wa CCM huko Mara, wagombea UWT Arusha wadaiwa kutoa rushwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania umeandika Wenger atengewa pauni milioni 200 za usajili, Yanga yatinga robo fainali Kagame, na Olunga anukia Azam, Huda wa BBA humwambii kitu kuhusu Bongo Flava. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika mtihani mzito rais wa Ukawa, CUF kuamua hatima yao leo, Maalim Seif kutohudhuria. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lema Msigwa Mdee wa peta Chadema. Habari ni katika ukurasa wa 2. Vigogo CCM waanguka ni habari katika ukurasa wa 6. Mavugo mguu sawa Simba Sports Club. Na BVR balaa ni maumivu da, na habari picha ikionyesha watu wakiwa wameweka foleni kwa kutumia vitu mbalimbali, kila mmoja na alama yake, huku baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakisubiri kuandikishwa katika daftari la kupiga kura kwa kutumia teknolojia mpya ya BVR ambao umegubikwa na utata mkubwa wa mashine hizo kutofanya kazi. Picha ndogo ni baadhi ya vitu vilivyopangwa kushika nafasi kwenye foleni ya uandikishaji. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umejazwa na habari hii, Lema Mdee Msigwa wapeta. Ukurasa wa 3, mtihani mzito Ukawa, na ukurasa wa 4 BVR yazidi kuzua balaa. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima umeandika Yanga hiyo robo fainali Kagame, Mavugo mguu sawa, kanuni za uchaguzi soka la wanawake ni dhaifu. Na tunahitimisha na gazeti Zanzibar Leo ambapo ukurasa wake wa mbele limeandika uandikishwaji BVR mjini Unguja safi, ni habari katika ukurasa wa pili. Diaspora watoa tiba Mnazi Mmoja, Balozi Seif awataka walimu waongeze juhudi, JK anyakuwa African Achievers Awards, na waendesha ofisi za CCM watakavyo waonywa, ni habari katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa pili umeandika waendesha ofisi za CCM watakavyo waonywa, uandikishwaji BVR mjini Unguja safi, Balozi Seif awataka walimu waongeze juhudi, diaspora watoa tiba, JK anyakuwa tuzo, EU yaionya Burundi, WHO kuidhinisha chanjo ya malaria, wahamiaji waendelea kufa maji Mediterranean, Uturuki yashambulia Syria, mtu mwenye silaha aua wawili Marekani. Na ukurasa